Miongoni mwa mambo yanayohusu janna, tunamwomba Allah azza wa jalla an yaj'alana jami'an wa iyyakum min ahliha. Hii pepo ambayo Allah azza wa jalla ametutajia katika Qur'ani, kwanza tuanze kuizungumzia nukta ya kwanza kabla hujaingia katika pepo. Kwanza kuna milango. Hapo ndio tunapoanzia. Pepo ina milango. Kadhia hii ameithubutisha Allah azza wa jalla katika Qur'ani. Akatuambia katika aya mbalimbali, tukisoma katika sura Az-Zumar, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, na watapelekwa wale waliomcha Allah azza wa jalla hapa duniani, watapelekwa kwenda peponi zumaran, makundi makubwa makubwa. Hata idha jauha, watakapoifikia pepo hiyo, wafutihat abwabuha, na milango ya pepo wataikuta kwamba imefunguliwa. Aya inathibitisha kwamba pepo ya Allah azza wa jalla ina milango. Aya nyingine, jannati adnin mufattahatan lahumul abwab, watafika na nukta ambayo lazima tuelewane ayuha almu'minun, katika karama na katika fadhila za Allah azza wa jalla juu ya waja wake wema wa peponi ni kwamba watakapofika wataikuta ile milango iko wazi. Wa hadha min tamam al-karama wa min tamam al-fadl min Allah azza wa jalla, katika ukamilifu wa fadhila na ukarimu wa Allah azza wa jalla. Mgeni ambaye unamkirimu ukimleta nyumbani kwako atafurahi akiona kwamba mlango uko wazi, na atajua manzila yake na atajua cheo chake pale ulipomweka umemweka cheo gani. Lakini mgeni amekuja amekuta mlango umefungwa na wewe umemwalika, mlango umefungwa, sasa anaanza kubisha. Ahlul janna wanafika, Allah azza wa jalla anatuambia wafutihat abwabuha, ndio maana kukaingia wao. Watu wa motoni Allah azza wa jalla ile wao wakaiondoa. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumaran hatta idha ja'uha futihat abwabuha. Jannati adnin mufattahatan lahumul abwab, pepo za adni, pepo za neema ambazo watakwenda kuzikuta milango yake imefunguliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katubainishia katika hadithi idadi ya hii milango ya pepo ni milango mingapi. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu fi sahih, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ma min muslimin, hapana muislamu yoyote, yatawadda, anayetawadha, fayusbighu alwudu'a, atawadhe vyema vile alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kutawadha kile vile kimajefla jefla tunavyoelewa sisi, na kutawadha kwa namna ambazo hazieleweki. La, fayusbighu alwudu, ukatawadha vile alivyokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Soma hadithi za Uthman bin Affan, hadithi ya Ali bin Abi Talib, ujue namna gani Mtume alivyotawadha salawatu rabbi wasalamu alayhi. Sasa utakapokuwa umetawadha vile alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma yaqulu, halafu muislamu huyo baada ya kutawadha aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Atamke haya maneno ya tauhid, atamke haya maneno ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo yake atuambia salawatu rabbi wa salamu alayhi, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha. Allah azza wa jalla atamjazi mja huyo anayefanya hivyo kwamba yaum alqiyama atamfungulia milango minane ya peponi. Yadkhulu min ayyiha sha. Siku ya kiyama ataambiwa muislamu huyo, chagua mlango gani unaotaka kuingilia uingie. Allahu akbar. Ibada ya wudhu inayofuatwa na tamko la tauhid, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, peke yake. Unaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam milango minane ya pepo yanafunguliwa يوم القيامه, uambiwe udkhul min ayi hadhihi alabwab shi'ta. Hadithi hii mbali na kubainisha fadhila ya kufanya hivi, Inathubutisha kwamba pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ina milango minane. Hadithi nyingine ya pili inayothibitisha jambo hili kadhalika, hadithi ambayo ameipokea Abdullah Sulami radhiyallahu anhu fi Sunani Ibn Majah biisnad hasan عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من مسلم, hapana muislamu yoyote, yutawaffa lahu thalathatu min alwalad, fi riwaya yamutu lahu thalatha min alwalad, hapana muislamu yoyote ambaye ataondokewa katika maisha yake na watoto au wana watatu, lam yablughu alhinth, bado hawajabalighi, wakiwa wadogo wamefariki. Lakini huyu bwana kwa ajili ya iman, kwa ajili ya kufahamu kwamba huu ni mtihani wa Allah azza wa jalla, haya ni mambo Allah azza wa jalla huyafanya kwa hikma yake na qadha na qadar, lazima nisubiri nimshukuru Allah azza wa jalla fil ba'sa'i wa fi dharra wa fi sarra'i wa fi dharra. Akishaelewa hivyo na akamhimidi Allah azza wa jalla, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema watoto wale watatu walioondoka katika maisha yake wakiwa wadogo, yeye bado yuko hai, talaqawhu min abwabil janna, watakwenda kumpokea katika milango ya peponi, athamania min ayyiha shaa dakhal, katika milango minane ya peponi. Wale watoto wadogo walioondoka wakiwa wachanga au wakiwa wadogo hawajabalighi, huyu bwana akasubiri malipo yake يوم القيامه. Atuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, talaqawhu min aljannati min abwabil jannati thamania, wale watoto watatu watampokea yule mzazi wao katika milango minane ya peponi. Wamwambie yule mzazi kupitia kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, amri ya malaika, aambiwe yule mzazi, udkhul, wewe ingia mlango wote unaotaka katika hii milango minane. Kithubutisha kwamba pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala abwabuha thamania, milango hii minane baadhi yake ameibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo katika hadith sahih min hadith Abi Huraira wa ghairi radhiyallahu anhu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akawaambia waumini hii milango minane, akaanza kuwatajia katika hadith, akawaambia Waislamu, faman kana min ahli salah, yule Muislamu atakayekuwa ni miongoni mwa watu wa kuswali. Vipi unakuwa miongoni mwa watu wa kuswali? Umesimamisha swala katika moyo kabla ya kuisimamisha katika viungo. Swala unaisimamisha kwa wakati wake, kwa mafundisho yake na sunna zake na masharti yake ila akhirihi. Umeisimamisha swala kwanza katika moyo, ukajua uzito wa swala na thamani yake. Sio kwamba unaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, misikiti imejaa mwezi wa Ramadhani, komiti za msikiti waanza kusema jamani msikiti mdogo uongezwe. Baada ya Ramadhani msikiti umekuwa mkubwa. Wale waliokuwa wakiswali Ramadhani jamani wako wapi? Jawabu wanajua wenyewe. Faman kana min ahli salah, atakayekuwa ni miongoni mwa watu wa kusali, du'iya min babi salah, ataitwa kupitia kwa mlango wa sala. Kwa hivyo katika pepo ya Allah azza wa jalla kuna mlango ambao unaitwa babu salah, watakaoingia ni ahlu salah. Fa hal anta minhum, wewe ni miongoni mwao? Waman kana min ahli aljihad, na atakayekuwa ni miongoni mwa watu wa jihad, du'iya min babil jihad, ataitwa katika mlango wa jihad. Waman kana min ahli sadaqa, na atakayekuwa ni miongoni mwa watu wa kutoa sadaka kwa wingi, watu wa kufanya khairi kwa wingi, anayo anatoa, hana anatoa hivyo hivyo. Hakuna mambo bana safari kuna corona, safari mambo bana mabaya, safari anatoa mahma kana alhal, nyingi kidogo, lau yunfiq fi sabilillah la yakhsha alfaqr. Ule ufukara unaoletwa na shetani umletea Muislamu akamwambia ukitoa utakuwa fakiri, haogopi hilo. Wale wanaotoa hao watakwenda kuitwa min babi sadaqa. Waman kana min ahli siyam, na atakayekuwa miongoni mwa watu wa kufunga, du'iya min babi rayyan, atakwenda kuitwa katika mlango wa Rayyan. Tujitafute Waislamu, ikiwa umekosa mlango huu basi kuna mlango mwingine.
Uangalie mlango upi ambao Allah Azza wa Jalla amekusailishia. Uangalie mlango upi ambao Allah Azza wa Jalla ameufanya ni mwepesi kwako. Kwa sababu kuna waislamu ambao watakwenda kukosa mlango wa kuingia, wal iyadha billah. Tukisongea mbele tunakuja katika nukta nyingine ya pili inayohusu pepo ili tuijue. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatusongeza mbele, akatueleza mpaka ule mlango wa pepo ni kiasi gani. Allahu akbar. Mlango mmoja wa pepo ni kiasi gani? Sasa mlango wa pepo anasema alayhi salatu wasalam, inna abwab aljanna au inna la misra'aini min masari'il janna. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni ndefu, tunaifupisha, tunachukua pale mahalu shahid. Anaanza Mtume alayhi salatu wasalam kutuambia, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi na roho ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam iko katika mikono yake. Anatuambia alayhi salatu wasalam, misra'aini min masari'il janna, mlango mmoja ambao una zile pembe mbili za milango, mbavu mbili za milango. Sasa kuanzia mbavu moja au sehemu moja mpaka sehemu ya pili ya mlango mmoja, atuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama baina Makkah wa Hajar au kama baina Makkah wa Busra. Masafa hayo ya baina ya ncha pembe moja ya mlango mpaka ubavu wa pili wa mlango mmoja, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama baina ya Makka na Hajar. Hajar ni wapi? Hajar ni mji ambao leo unaitwa Ahsa. Baina ya Makka na Ahsa ni masafa ya kilomita 1250, au kama baina Makka wa Busra, au baina Makka na Busra. Na baina ya Makka na Busra ya Sham ni masafa ya 1272 kilomita. Angalia vipimo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni ijaz ya mtume wetu salawatu rabbi wa salamu alayhi, kuonesha kwamba anatamka kwa wahi, hatamki maneno ya akili, kwa sababu anazungumza maneno haya wakati ambapo kipimo kinachowezekana kupima baina ya haya masafa ni GPS. Hakuna GPS wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anatupa masafa ambayo ni mawili yaliyo ya sawa baina ya Makka na Hajar, anakuambia au baina ya Makka na Busra, akikwambia kwamba masafa baina ya haya miji miwili na haya miwili yanapakana, yanakaribiana. Na wanazuoni leo wamepima kutumia vifaa vya leo vya GPS, wakaona ukweli wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba masafa haya yanakaribiana. Sasa mlango wa peponi ambao masafa yake ni masafa ya kilomita 1250, wewe Muislamu ukose sehemu ya kuingia? Subhanallah. Wapi Muislamu atakosa sehemu ya kuingia katika mlango ambao masafa yake ni hayo aliyoeleza Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi?